Hii ni rekodi mpya, lakini pia naweza nikasema kwamba ni another hit kutoka kwa Naseeb Abdul. E bwana, umesikia kwamba Komasava imefika mpaka katika jiji la Liverpool pale England, na inavyosemekana kwamba yani Diamond amealikwa kuweza kufanya show na kujaza mashabiki ndani ya uwanja wa Liverpool, na yote kwa yote nguvu imekuja baada ya ngoma ya Komasava. Mialiko imekuwa ni mingi sana na hata schedule, yani hapa ratiba ya Diamond imekuwa ni ngumu sana. Yani e bwana, acha tuseme ukweli, ngoma ya Komasava, yani tokea Diamond aanze mziki mpaka hapa alipofikia, hakuna ngoma kali, hakuna ngoma kubwa kama ngoma ya Komasava. Yani tukizungumzia katika zile international list, basi ngoma ya Komasava inakuwa ni track namba 1. Hili halihitaji ubishi, yani nafikiri watu wameweza kuona kabisa kwamba vile ambavyo dunia imekubali, yani wote wakina Chris Brown, lakini pia na wale wengi ambao pia wamekuwa ni magwiji katika industry ya mziki wameweza kuijua ngoma ya Komasava, lakini pia na hata sehemu za Afrika na tofauti ambazo zimeweza kuonekana kabisa na ngoma zingine. Ngoma ya Diamond bwana imekuwa ni ngoma ambayo pia haijabezi katika upande moja, yani imegusa nchi mbalimbali na zile lugha ambazo ni kubwa katika ulimwengu wa dunia wa kibiashara. Hivyo Diamond bwana amecheza kiakili, yani kama ilikuwa ni creativity basi imekuwa ni creativity ya hali ya juu, yani sio kuanzia kwa dansa wake Mose Iyobo, lakini pia kwa S2kizzy, shout out pia kwa wale wote wameweza kuhusika kwa ngoma ya Komasava. Lakini another hit ni kwamba Mwamba kaalikwa pale jiji la Liverpool katika nchi ya England. Kwa hiyo tutegemee makubwa katika show ya Diamond pale Liverpool. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment.